Kitu ambacho amekifanya Harmonize siku ya jana ni kwamba kimekuwa na tafsiri nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya tafsiri ambazo watu wengi sana wamekuwa wamekizigusia ni kumuhusisha Diamond Platnumz. Kama vile watu wengi sana wanavyofahamu kwamba Diamond Platnumz bwana anafahamika kwa jina la Simba, yani hiyo ni nickname ambayo mashabiki wamempatia. Rayvanny naye pia anajiita Chui, lakini Harmonize yeye alikuwa hana jina lolote la wanyama, tunaweza tukasema hivyo, ambapo bwana naona alikuwa hajaona jina gani ambalo linamfiti ambalo linaweza likafanya yeye akawa kidogo zaidi ya Diamond Platnumz, kwa sababu ukizungumzia kwamba Simba ni mnyama ambaye anakula wanyama wengi sana, yani ni mfalme wa mbugani tunaweza kusema hivyo, na lakini sasa yeye Harmonize kitu ambacho amekifanya hivi karibuni ni kwamba kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz yeye amepiga tattoo ya Simba mkononi, na Harmonize sasa yeye amefanya kitu kingine ambacho kimestaajabisha watu wengi sana, ni design kama vile amemjibu Diamond Platnumz. Hiyo hapo ni baada ya msanii huyo Harmonize kuchora tattoo mgongoni kwake, tattoo kubwa sana ambayo ina kichwa cha tembo. Sasa tukizungumzia tembo, tembo ni moja kati ya wanyama ambao pia vile vile ni wababe mbugani ukimlinganisha na simba, na kwa kawaida kwa tafsiri za haraka haraka ambazo sisi tumezipiga hapa, ni kwamba Harmonize sababu ya kuchora tembo mgongoni anamaanisha kwamba simba mmoja hawezi akamla tembo, au kwa maana nyingine kwamba simba mmoja hawezi akamuua tembo. Hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakimaanisha Harmonize. Hebu dondosha maoni yako, wewe unahisi ni nini hasa Harmonize amemaanisha kwa kuchora tattoo ile ya tembo, na je, unaionaje, imekaa vizuri au atakuwa kidogo au kidogo haijakaa sawia? Dondosha maoni yako. Pia vile vile unazungumziaje ile tattoo? Ni kwamba je, ilikuwa inalenga au inasema chochote kwa Diamond Platnumz? Hivyo ni vitu ambavyo watu wengi sana sasa hivi wanavizungumzia katika mitandao ya kijamii, na wewe pia unaweza ukazungumzia ukatoa maoni yako katika comment section. Pia vile vile usisahau kulike, kushare na kucomment, na pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana. Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz, na pia vile vile usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Your boys out.